Na mwanasiasa mkongwe hapa nchini John Memeso Cheyo amesema kubadilishwa kwa sheria zinazotawala katika sekta ya madini katika suala la uwazi na uwajibikaji katika gesi asilia na mafuta itamkwe rasmi kuwa serikali lazima iwemo katika ubia wa kuchimba rasilimali hizo ili kuondoa mchakato wa mara kwa mara wa kugeuza sheria zinazokidhi mahitaji ya Watanzania. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari mara baada ya kuchangia katika mjadala unaohusu uwazi na uwajibikaji katika madini, mafuta na gesi asilia uliofanyika jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa British Council na kuratibiwa na Jukwaa la Sera, ambapo alipongeza hatua zilizochukuliwa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesema ni vyema kwa serikali kuweka msisitizo kuwa asilimia kadhaa ziwekwe katika mikono ya serikali ili kuondoa dhana kuwa serikali imewaachia wawekezaji na pia kuwa na sheria ambazo hazihitaji kubadilishwa mara kwa mara ili kukidhi mahitaji ya umiliki kwa wananchi.
Kwa hiyo umma lazima iwemo hata kwenye makampuni haya. Lazima tuhakikishe kwamba serikali ina shares katika makampuni haya, kwa sababu serikali ikiwemo ndio watajua hata gharama ya namna ya kupata hayo madini. Serikali ikiwemo ndio itaweza kuhakikisha kwamba kodi zinalipwa sawa sawa.
Zipitishwe kwa haraka. Mimi hiyo sijaijua, kwa sababu labda pengine ingekuwa imepewa muda, wale wabunge wetu wangetoka mle ndani, labda kukutana huku na sisi wananchi, tungeweza sasa kwa tunawaambia kwamba lakini pale sisi tunaona hivi, tunaona hivi, umeona. Lakini sasa unakuta kwamba hicho kitu mimi naona hakipo. Alafu vile vile sio wabunge wote pale walio mle ndani wanauelewa sheria.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Mtazamaji wa Channel 10, taarifa hiyo inatukamilishia.